Ni uhuru wa mtu kujisifia na wala si kosa kisheria mtu kujitamba juu ya mali anazozimiliki ama vitu vyovyote vya thamani vile anavyovimiliki. Na hili swala mara nyingi tumelishuhudia kutoka kwa msanii Diamond Platnumz. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz mara nyingi ameonekana akijisifia na kujitamba kuwa yeye anamiliki vitu vya thamani, yeye ni msanii mwenye pesa zaidi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Yeye kwa sasa anamiliki magari ya kifahari, anamiliki nyumba za kifahari, anamiliki hadi private jet, I mean ndege. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao kwa sasa wanaonekana kama ni icon wa muziki wa Bongo Flava kutokana na jinsi ambavyo wanamiliki mkwanja mrefu, na Diamond Platnumz mwenyewe amekiri mara nyingi kuwa kwa sasa yeye anafanya shows za bei ghali mno, yeye hawezi kufanya show chini ya milioni 100. Na Diamond Platnumz mwenyewe amefunguka mara nyingi na kudai kuwa kwa sasa yeye ndio msanii mwenye mpunga mrefu zaidi na msanii mwenye thamani kubwa zaidi hapa Tanzania, na ni msanii wa bei ghali zaidi kutoka hapa Tanzania na ukanda huu wa Afrika Mashariki kwa ujumla, kutokana na namna ambavyo ameweza kujithaminisha na ameweza kujibrand na ameweza kujitengenezea jina kubwa na ameweza kujipa thamani ya juu sana. So Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine watu wanamfananisha na kina Alikiba, wengine wanasema Alikiba ana pesa zaidi kuliko Diamond Platnumz, lakini Alikiba hana kawaida ya kutangaza vitu anavyomiliki, na wengine wanasema kuwa Diamond ameshashuka chini, hata Harmonize sasa hivi ana pesa kuliko Diamond Platnumz, japokuwa halina ukweli wowote kutokana na jinsi ambavyo research hazijaweza kufanyika, na kila msanii anajitamba kwa nafasi yake na kwa upande wake, kila msanii anaweza akajivunia kwa chochote kile anachokimiliki. So hicho kitu hakiwezi kuwa kesi ni kwamba Diamond Platnumz mara nyingi akijisifia na kusema kuwa yeye hamna msanii anayemweza hapa Tanzania. Anasema kuwa hamna msanii ambaye anafikia level zake hapa Tanzania, na mara nyingi ameweza kufunguka na kwenda mbali zaidi na kusema kuwa hata wale ambao wana ugomvi na mimi hawanishindi na wala hawaniwezi kwa lolote. I mean, akimaanisha Harmonize hamwezi Diamond Platnumz kwa lolote na wala hamfikii kwa chochote kile. So ugomvi huu wa Diamond Platnumz na Harmonize umetokana na kile kitendo cha Harmonize kujitoa pale Wasafi WCB, na ni kutokana na jinsi ambavyo Harmonize ameona so vema na ameona kuwa hatendewi vema na hatendewi haki kutokana na jinsi ambavyo mkataba wake ulikuwa unamkandamiza kidogo kwa namna moja ama nyingine. So Harmonize akachukua uamuzi wa kujiondoa pale Wasafi WCB, na hicho kitendo hakikumfurahisha boss Diamond Platnumz, na ikawa ni mwanzo wa ugomvi na ikawa ni mwanzo wa bifu na ikawa ni mwanzo wa uhasama baina ya hawa watu wote wawili. So Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine, mara nyingi akiongea kwa mafumbo na fumbo lake huwa humtupia Harmonize kwa namna moja ama nyingine. Na Harmonize mara nyingi ni mtu anayepambana. Harmonize ni mtu ambaye hatafuti ugomvi na mtu yeyote, na yeye ana stick katika muziki wake, yeye ana concentrate kwenye kile ambacho anaamini kitamuingizia mkwanja mrefu na kitampa thamani na kitamuongezea kipato katika kazi zake za kimuziki. So majigambo ya wasanii mara nyingi pengine yana faida na mara nyingine yana hasara. Faida za majigambo ama msanii kujisifia ni pamoja na kuleta motisha ama kuleta competition ama mashindani ama kuleta ushindani baina ya wasanii na kuweza kuwafanya wasanii waweze kupambana kila kukicha ili waweze kutengeneza kile ambacho ni bora zaidi ya kile walichokitengeneza jana. Sa kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News TV, tafadhali ujiunge kwa kubonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News TV, the best media.